Naitwa Hafidh Mohamed Juma, ni mkazi wa Chanjani, ni mmoja kati ya waathirika ambao walikuwemo katika safari ile ya jana, wakati tulikuwa tunaenda kumsindikiza mwenzetu kwa ajili ya kwenda kuzika, lakini kwa bahati mbaya au bahati mzuri, maana ni kusema ni mipango ya Mungu, baada ya kuvuka boti ya kwanza ambayo ilivuka na maiti, ikavuka boti ya pili ambayo tulikuwa ni sisi. Boti iliyovuka na maiti wakati ilirudi tena kuja kuchukua watu waliobakia kuja kumalizia, wakati imefika katikati ya mkondo pale, basi mashine kwa bahati nzuri bahati mbaya ikazima, na baada ya kuzima kwa bahati nzuri ilikuwa mule kwenye boti watu kidogo walikuwa ni wengi, na kama kawaida ilivyo ya watu ya ada, baada ya chombo kile kuona kusimama kwamba maji sasa wakazidi nyuma, baada ya kuzidi nyuma kidogo ikawa maji yanaingia kwa nyuma. Kwa hiyo wakati mashine imezima na huku tayari ikawa maji yanaingia kwa nyuma, wakati huo wakawa tayari mawimbi yameanza kuwachukua kidogo kidogo, lakini wakati boti inaanza kuzama kidogo kidogo, nahodha akiwa anawaambia watu kwamba subirini, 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 boti inazama, lakini sisi tuliokuwepo juu ndio tukawa tunawashuhudia wao waliokuwepo katikati, kwa sababu tulikuwa tuko juu ya mlima sisi. Kwa hiyo tukawa tunawaona kwa chini kule. Sasa wakati wao tunawaona, ikabidi tupige kelele chini, ndipo walipotoka watu wengine, lakini wakati wanatoka wale tayari ikawa kidau kimeshazama kile na watu tayari wakawa wameshaanza kusambaratika. Kiukweli, kusema ukweli, hali halisi ilikuwa ni mtafaruku mkubwa, kwa sababu baada ya kupinduka hakukuwa na hata mmoja ambaye alikuwa na habari ya mwenzake, isipokuwa kila mmoja alikuwa akitamani kuiokoa roho yake tu. Hivyo wapo ambao waliomba msaada kwa watu, wapo ambao walikuwa wakiyaweza maji, lakini pamoja na hivyo wamekwenda, na wapo ambao walikuwa hayawezi pia wameokoka. Kwa hiyo ni kusema kwamba yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Jumla ya watu ambao walifariki katika msiba huu walikuwa ni watu 10, na wengine ambao kama 15 walikuwa ni majeruhi, kwa sababu boti ilikuwa imechukua watu takriban kama 35 hivi. Kwa hiyo takriban watu kama 15 ndio ambao wametoka majeruhi, na hivi sasa ndio tayari tumerudi kwenda kuwastiri wenzetu. Kwa hiyo hivyo ndio hali halisi ilivyokuwa.